Nchi ya Belarusi na Tanzania zinasherehekea miaka zaidi ya 20 ya mahusiano ya kidiplomasia yaliyoendelea kuwepo, hasa katika awamu hii ya sita ambapo tunashuhudia biashara zikiwa zinafanyika na mahusiano haya yakiimarika. Mahusiano haya yameendelea kuimarika ambapo Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo Tanzania TCCIA leo imepokea ugeni wa Mheshimiwa Balozi wa nchi ya Belarusi ukanda wa Afrika Mashariki mwenye makazi yake jijini Nairobi, Balozi Pavel Vziatkin. Balozi huyu ametembelea Chemba ya Biashara makao makuu na kufanya mazungumzo na Rais wa Chemba Bwana Vincent Minja. Na mengi yamejadiliwa katika mazungumzo haya ikiwemo ushirikiano wa nchi hizi mbili na kwa namna gani wafanyabiashara wa Tanzania na nchi ya Belarus wanaweza kunufaika hasa katika sekta ya machinery, tukizingatia kwamba nchi ya Belarusi ni nchi inayofanya vizuri katika kilimo. Tupate kuwasikia wawili hawa walipozungumza kwa manufaa ya wafanyabiashara wote wa nchi hii.
It is my pleasure to visit this beautiful country. Belarus and Tanzania enjoy cordial and friendly relations for many years. Just a few years back, we celebrated 25th anniversary of establishment diplomatic relations between Belarus and Tanzania. I am here these days just to get closer our both countries. And one of the main focus it is the development of trade and economic relations. We see a huge potential in this area between our countries. Economies of Belarus and Tanzania are complementary, and we have all necessary background just to implement this potential into real project in different sectors of economy for the benefit both for Belarus and Tanzania.
That is why at the governmental level there are made some decision how to support export of Belarus, and it is created, let's say, different institution of export support. One of the institutions is the Chamber of Commerce and Industry. Officially, it is by the decree of the government. Chamber of Commerce in Belarus is also non-government institution. It is a unity of the business.
Yes.
So it is officially, it is not under the government. But the chamber works close with the government because they share same values and they have same goal like the government to facilitate business, to establish relations with the foreign partners. So we have at our institution, Chamber of Commerce, we have this National Center for Marketing and Price Study. This is under the umbrella of Ministry of Foreign Affairs. And also we have a Bank of Development, which is providing financial support for export. So these three institutions, they don't compete to each other, they complementary.
They complement each other.
Complement each other.
Leo tumekuwa na kikao kizuri sana na balozi wa Belarus hapa Tanzania ambao makazi yake yako Nairobi nchini Kenya. Amekuja hapa ofisini kwetu kwa nia kubwa sana ya kufuatilia mahusiano ya kibiashara kati ya Belarus na Tanzania. Kabla ya COVID alijaribu kufuatilia kuwe na MOU, Memorandum of Understanding, kati ya Belarus Chamber of Commerce na Tanzania Chamber of Commerce, lakini bahati mbaya hakwenda vizuri. Kwa leo ndo ametuweka appointment kuja Tanzania, amekutana na viongozi mbalimbali na leo hii ametoka hapa kukutana na waziri mkuu, na alikuwa ameweka appointment vivyo ya kukutana na rais wa Chamber, ambao ndo tumemaliza sasa hivi, tumeconclude kikao chetu kati ya mimi na yeye, na kwa pamoja tumekubaliana kwamba tutafanya kila aliwezavyo kuwe na mahusiano mazuri kati ya Belarus na Tanzania kwenye upande wa biashara na kwenye upande wa private sector. Na yeye bahati nzuri ametuambia kwamba ni mtu ambaye amefanya wizara yao ya mambo ya nje kwa muda mrefu, na kipindi huko kule ajawa balozi huku Tanzania alikuwa ni mjumbe wa bodi ya Belarus Chamber of Commerce. Kwa hiyo ni mtu ambaye mwenyewe anasema anaijua chamber vizuri sana na ametamani kwa muda wake ambao yuko kama balozi atuunganishe sisi wa Chamber of Commerce ya Tanzania na Chamber of Commerce ya Belarus. Hasa ndio ambalo limemleta, na sisi kimsingi tumemweleza kwamba tulishawahi kuwa na mahusiano na senta moja ya kule ya serikali ya Belarus ambayo inahusiana na mambo ya kupromote biashara za nje kama hapa kwetu ilivyo TanTrade.
Na mwaka 2016 tulikwenda delegation kutoka mkoa wa Dar es Salaam tukasaini mkataba wa MoU na ile taasisi ya kwao, na yeye mwenyewe amesema anaifahamu. Ni taasisi ziko tatu ambazo zinafanya mambo ya kimataifa, lakini yeye na pamoja na sisi tumekubaliana kwamba makao makuu ya Chemba itasaini MoU na makao makuu ya Chemba ya Belarus. Na bahati nzuri amekuja hapa akiambatana na maafisa wa kutoka Wizara ya Mambo ya Nje, ndio ambao wamesindikiza kuja naye hapa, na tayari hii MoU ambayo ameleta proposal hapa ishapelekwa kwenye Wizara yetu ya Mambo ya Nje. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa muda mfupi tutapata go ahead kutoka serikalini, na amesema tutapanga either delegation ya Tanzania kwenda kule Belarus au delegation ya Belarus kuja hapa Tanzania. Tukifanya mkutano wa wafanyabiashara na kufanya B2B, ndio huu ambao tuwezesha tutasaini na mkataba wa pande hizi mbili. Kwa hiyo kwa ujumla mazungumzo ni mazuri na tunaendelea kufungua chemba yetu kuwa na mahusiano mazuri na nchi nyingine, na hapa tunaona kabisa kwamba haya ambayo tunafanya kila siku ndio ambao wanafanya wanatoka mabalozi wanatutafuta sisi tuliko, wanatufuata kama leo ambao tumefuatwa na balozi wa Belarus. Na siku za nyuma zilizopita tumefuatwa na mabalozi mbalimbali, wa Irani amekuja, balozi nchi mbalimbali wamekuja kutuona hapa na kutuambia wanataka kufanya kazi kwa karibu na TCCIA. Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine tunaona kabisa kwamba haya ambayo tunayafanya yanatusaidia TCCIA kuonekana kila mahala, sababu hata serikali yenyewe imekuwa informed tangia iko Nairobi kwamba anakuja Dar es Salaam, anataka kumuona waziri wa mambo ya nje, anataka kumuona waziri mkuu, anataka kumuona rais wa chemba. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani ambavyo sasa hivi chemba yetu inafanya vizuri, mpaka viongozi kama ambao wanakuja hapa Tanzania wanang'ang'ana kuja kutuona sisi chemba hapa makao makuu. Asanteni sana. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, tunaamini kwamba mahusiano haya yataisaidia wafanyabiashara wa Tanzania kupata fursa mbalimbali.
Naam, mazuri mengi yanafanyika hapa makao makuu ya utekelezaji wa diplomasia ya uchumi Tanzania, Chemba ya Wafanyabiashara, Viwanda na Kilimo Tanzania. Na sisi tunayaleta kwenu kupitia YouTube channel yetu inayokwenda kwa jina la TCCIA Business TV. Kama ni mara ya kwanza unatufuatilia, usiache kubonyeza kitufe cha kusubscribe ili kuweza kupata taarifa mbalimbali zinazohusu viwanda, kilimo na biashara. Chemba ya Biashara inapatikana katika mitandao yote ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram na Twitter. Kutoka hapa makao makuu ya utekelezaji wa diplomasia ya uchumi, mpaka wakati mwingine, mimi ni Steven Lucas Ngali. Bye bye.